Anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratu Al-Fatiha, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakufungulia njia ambazo ndizo zitakazokuwa sababu ya kufikia kheri yako katika maisha yako. Lakini pia fasiri ya pili ya nukta hiyo ya kwanza tunasema unabashiriwa kwenda kuhiji. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota Suratul Fatiha usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma aya yeyote iliyomo ndani ya Suratul Fatiha, anasoma aya yoyote iliyopo ndani ya Suratul Fatiha, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa ukiomba dua zinajibiwa. Hiyo ndio maana yake ya kwanza. Ama maana yake ya pili, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango, atakufungia milango ya shari na atakufungulia milango.